Ajili ya mavuno yanaendelea hapa, na Mungu aendelee kukusemesha, jenga nyumba ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ujenzi unahitaji fedha, na hapa sasa kwa namna ilivyokaa, Mungu awabariki kila aliyeachilia sadaka mahali hapa. Mungu aikumbuke sawa sawa na Zaburi ile 20. Anasema atazikumbuka sadaka zako. Ni maombi yangu kwa Bwana, wote walioachilia sadaka kujenga hekalu hili, Bwana wakumbuke. Haleluya. Ujenzi ni gharama. Sasa ujenzi unahitaji mtu ambaye yuko tayari. Nataka tumwangalie mtu mmoja anaitwa Nehemia. Tukutengeneza mahali kuna gharama. Hilo eneo linahitaji, inawezekana kusawazishwa. Kuna familia nyingine zinahitaji kusawazishwa. Mama huko hapo unasema yani mimi jamani kwenye hii familia sijui kwa nini niliolewa hapa. Uliolewa kwa sababu Mungu anajua una uwezo wa kusawazisha mambo hapo. Kuna eneo lingine linahitaji kung'olewa misiki. Mgeukie jirani yako muulize, kwako kunahitaji kung'olewa nini? Kwingine kwa kung'oa misiki. Sehemu nyingine, familia nyingine kuna vichuguu. Wewe kama umejenga nyumba, umekutana na eneo lenye kichuguu, unajua mziki wake. Kama kuna kichuguu, ujue huo una uhakika hapo pia kuna wadudu wasumbufu hapo. Ukiweka hata zile frame, unahitaji utafute na dawa unyunyizie hapo, bila hivyo miaka miwili frame huna. Mgeukie jirani yako muulize, familia yako ina hali gani? Hivi ninavyozungumza natamani uende. Anza kuondoka, anza kwenda. Ondoka hapo kwenye nyumba yako hii iliyoko Dar es Salaam. Nenda mpaka kijijini, nenda mpaka ulipozaliwa. Kuna wengine hawajakatwa hata vitovu. Wana nyumba nzuri lakini wanaishi kwa mateso. Wana hela lakini hawafurahii hela walizonazo. Ni kweli una pesa lakini ona mateso ulionayo. Familia moja nilienda, nimeitwa kwenda kufanya maombi. Nimefika tu nilitamani niende nikachukue nguo mpya Kariakoo ili niingie kwenye ile nyumba, kwa sababu nyumba iko hivi. Lakini sikilizia mambo wanayokuelezea hapo. Nyumba inahitaji ujenzi. Ishu sio ghorofa, ishu sio magari, ishu sio mapesa. Nyumba inahitaji nini? Ujenzi. Kwa nini? Kwa sababu kuna ufa ulikuwepo, hakukuwa na muombezi. Kwa hiyo ni kweli kuna mafanikio, lakini hakuna furaha ya maisha. Yule mama akaniambia, ninatamani enzi zile wakati ninakula tu ugali na matembele na chumvi, nilikuwa nina amani sana, lakini baada ya mafanikio, yani ni shida mtumishi, ninatamani hata kukimbia nyumba yangu. Hey, ni kweli mafanikio yapo, lakini hakukuwa na mjenzi, mwombezi ambaye alikuwa anaendelea kuatamia yale mafanikio yasilete uharibifu. Mafanikio yapo, lakini uharibifu umeingia. Nehemia sura ile ya kwanza mstari ule wa 3 mpaka wa 7, kwa kuokoa muda naomba nisisome, lakini tunaelewa habari za Nehemia. Nehemia akasikia habari za ndugu zake ya kwamba mambo hayako vizuri. Alipozisikia zile habari, akaamua kusimama kama mjenzi. Akasema huko ndani ya moyo wake kwamba wakati huo ukuta unajengwa sikuwepo, hayo mambo mengine yanapofanyika sikuwepo, lakini tu kwa hizi taarifa, maadamu ni familia yangu, zimenigusa, lazima nifanye kitu kwa ajili ya ndugu zangu. Nehemia akakaa akatulia, akakaa kwenye uwanja wa maombi. Kwenye huo uwanja wa maombi akatulia hapo ili apate kibali, ili apate maelekezo mahali panapohitaji fedha, aweze kuomba neema na kibali ili Mungu ampe fedha kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya kuinua ukuta ambao umeanguka. Alipotulia kwenye maombi, akapata maelekezo, akapata kibali, akaondoka akaenda. Wakati anaendelea na mambo yake, mkuu wake, unajua yeye alikuwa mahali ambapo pana majumati, pana vitu vizuri, lakini kwa sababu ya ndugu zake uso wake ulikuwa na huzuni. Mpaka mheshimiwa akamwambia, mbona sura yako haiko sawa sawa? Akasemaje, ninawezaje kuwa na raha wakati ndugu zangu wako katika hali ya masumbufu? Ninawezaje kuwa na furaha?
Kukumbuka hata mama yake kijijini. Mama yake hata hana chumvi anazima kwa jirani. Wewe huko unaponda raha. Ponda tu, lakini faili lako. Faili lako. Nehemia akaangalia, akasema hapana, ninahitaji kufanya kitu kwa ajili ya ndugu zangu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na ule ujenzi ulikuwa unahitaji fedha. Mungu asante kwa sababu alikaa kwenye maombi. Mungu akampa kibali. Na yule mkuu wake akamwambia, chochote unachohitaji nitakupatia kwa ajili ya kujenga. Unapokuwa tayari Mungu akutumie, Mungu atashughulika na mahitaji ambayo unahitaji kwa ajili ya ujenzi. Haleluya. Sijaona makofi kwa Yesu na vigelegele. Sijaona. Mjenzi anatakiwa ajitoe. Mjenzi anatakiwa tu tayari. Nisaidie kumuuliza jirani yako, uko tayari kujenga? Sikiliza, mahali penye ufa, ujue baada ya huo ufa usipozibwa, baadaye utafanya nini? Utatikisika. Soma ile Zaburi ya 60 mstari ule wa pili. Ukishatikisika, baada ya kutikisika matokeo yake yanafanya nini? Unabomoka. Usikubali kuona familia inabomoka mikononi mwako wakati una macho unaona. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.